Bwana Yesu, tunasema ni asante.
Asante.
Bwana, umekuwa nasi wiki yote. Bwana Kristo, umekuwa mwalimu mwema, umetujalia siku ya leo Jehova, ambao ni siku yako ya kuliabudu jina lako.
Ndio Bwana.
Asante kwa wote ambao wameingia katika ibada hii ya asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu, uwe pamoja nao.
Ndio.
Asante kwa uzima na asante kwa afya yako.
Asante.
Asante kwa wiki mzima umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetupigania Jehova.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Hadi Bwana umetuongoza tukaingia katika mwezi huu, tunakuinua Mfalme.
Ndio Bwana.
Naomba kila mmoja mwezi huu Yesu uwe pamoja nao.
Amen.
Bwana Yesu uwe mlinzi na uwe mtetezi kwa kila mmoja Jehova.
Ndio Kristo.
Yesu, ibada ya leo naiweka mbele zako, naiombea baraka asubuhi ya leo, kila mmoja Bwana Yesu mikononi mwako.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio Bwana.
Asante kwa utakaso wote umepita na hata uimbaji wote Kristo umepita mbele zako.
Asante. Ndio Yesu.
Baba, ibada hii Yesu naiweka mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya uzima Jehova.
Asante.
Asante kwa kibali chako na neema yako.
Asante.
Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa.
Asante.
Bwana Yesu, bariki wote ambao wameingia mahali hapa.
Yes.
Takasa wote ambao wamekusifu Mfalme Bwana.
Sasa.
Baba Yesu wa majeshi, uwe pamoja nao. Yesu, ninaomba bariki asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya uzima Jehova. Asante kwa neema yako na uzima wako.
Ndio Bwana Yesu.
Baba, wastahili sifa na kuabudiwa. Mtumishi wako mikononi mwako. Asubuhi ya leo Yesu uwe pamoja nasi anapotoa neno lako Bwana. Baba Yesu, asubuhi ya leo Mfalme, naomba Yesu bariki kila mmoja. Neno hilo liingie ndani ya roho zetu, libadilishe kila mmoja aliye mahali hapa, likaponye nafsi zetu Bwana. Naomba Yesu bariki neno asubuhi ya leo. Tawala mtumishi wako, uwe pamoja naye Bwana, mwinue mfalme wa majeshi vile unavyotumia manabii wako Bwana Yesu, uwe pamoja naye. Mtakasa asubuhi ya leo, takasa washiriki wote, takasa wageni wote, takasa viongozi wote na hata wanakwaya wote mikononi mwako Bwana Yesu, uwe pamoja nao, uwatawale na uongoze Jehova. Tunapoketi kubarikiwa neno asubuhi ya leo, neema kwa kila mmoja mahali hapa Bwana, tutasema ni asante, na kwa Yesu Kristo tumeomba.
Pigia Yesu makofi.
Chukua dakika moja, sema asante kwa Bwana Yesu kwa wiki mzima, amekuongoza, amekulinda, amekurehemu. Naamini watu wote wako shuleni, naamini ndoa yako, kazi yako. Joshua akasema yeye na nyumba yake watamwamini Bwana. Basi wewe amini watoto yako, baba lako, familia yako, ndugu zako, dada zako, wazazi wako. Na shukuru kwa ile kazi unafanya kwa biashara yako. Naambie Mungu kwa hii mwezi wa pili atembee na wewe, akuongoze, akulinde kwa hii mwezi wa pili, ambayo ni malango ya mwezi wa pili, ambayo ni kukemea maanguko ya majira. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Basi salimia mwenzako, mwambie baraka, pokea baraka ya mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Salimia watu 12. Apokea baraka ya mwezi wa pili. Neema ya mwezi wa pili. Malaika wa mwezi wa pili. Mafanikio ya mwezi wa pili. Ushindi wa mwezi wa pili. Makusudi ya Mungu ya mwezi wa pili. Makusudi ya mwezi wa pili.
Imenifikisha
Namba mbili, namba mbili, namba mbili.
neema imenifikisha hapa, imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa, imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa.
February, February. Haleluya. Angalia mwenzako kama amefurahi amekasirika. Mwambie mbona umekasirika? Na Ni mwezi wa furaha. Ni kwa neema tumeingia ndani yake. Ni kwa neema Mungu amependa tukaingia. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukaona mwezi wa pili.
Amen.
Haleluya. Najua salimia watu 12, amuka tena watu 12. Najua hujasimama na kujua nimekuona hapo hujasimama. Salimia watu 12.
Salimia watu 12, wabarikiwe sana.
Furahia mwezi wa 12 karanga.
Salimia watu 12, wabarikiwe sana. Dada, barikiwe sana. Salimia watu 12, wabarikiwe sana. Ndugu, salimia watu 12, wabarikiwe sana. Salimia watu 12, wabarikiwe sana. Wewe, salimia watu 12, wabarikiwe sana. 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 Dada, salimia watu 12.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa damu ya Yesu
Amen.
ikiwa ndani yetu itatuongoza hii mwaka yote. Amen. Utasema nyuma yangu, Baba, katika jina la Yesu.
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 Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hii mwezi wa pili, hii mwezi wa Februari, Baba, nahitaji baraka zako, nahitaji malaika mpya, neema mpya, kibali mpya, mafanikio mpya, marafiki wapya, ushindi mpya, upako mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, neema yako itawale, neema yako itawale, damu ya rehema na neema itawale kwa hii mwezi, iniongoze kwa hii mwezi, ilinde kwa hii mwezi.
Hii mwezi wa pili, hii mwezi wa Februari, Baba, nahitaji baraka zako, nahitaji malaika mpya, neema mpya, kibali mpya, mafanikio mpya, marafiki wapya, ushindi mpya, upako mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tembea ukatawale, damu yako itawale, damu ya rehema na neema itawale kwa hii mwezi, iniongoze kwa hii mwezi, nilinde kwa hii mwezi.
Asante kwa kutenda, na ni kwa Kristo nikiamini, na wote tuseme amen.
Asante kutenda na ni kwa Yesu Kristo Baba. Amen.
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 Amen. Ni mwezi wa pili, nambari 2. Nambari 2 maana yake ya kwamba kama ulikuwa peke yako umepata mwenzako, kazi ilikuwa imesimama una, tunaomba mwezi huu ya pili kazi upate kazi, upate biashara.
Amen. Amen.
Na kama ulikuwa na kazi, hiyo kazi ukuwe na marafiki wengi. Na kama ulikuwa kwenye ofisi ulikuwa unakataliwa, wana wakubwa wale na wale wanafanya mahali pale wakupende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni mwezi wa mafanikio ya kupokea matarajio mapya, mafanikio mapya, malaika mpya, kibali mpya, upako mpya. Amen. Na wala uhusiano pia apate binti mzuri, kijana mzuri.
Amen. Amen.
Amen. Na yule ndio alikuwa imeharibika, ndoa yake pale kurejea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nambari 2 ni kupokea sehemu ya pili chako. Inaweza kuwa ni biashara, ni kazi, ni familia, ni ndoa, ni sehemu ya mipango yako, ni sehemu ya maeneo yako, ni nambari 2.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako hii namba 2 naipokea kwa hii mwezi.
Hii namba 2 naipokea.
Naipokea kwa hii mwezi.
Naipokea kwa hii mwezi.
Ninatembea damu ya Yesu.
Natembea na damu ya Yesu.
Ninatembea na Yesu.
Natembea na Yesu.
Ninatembea na malaika.
Natembea na malaika.
Malaika mpya.
Malaika mpya.
Aje leo.
Aje leo.
Aje kwangu leo.
Aje kwangu leo.
Aje kwangu leo.
Aje kwangu leo.
Baraka ya mafanikio.
Malaika mafanikio.
Baraka ya upako.
Baraka ya upako.
Upako mpya. Yaje kwangu leo.
Upako mpya. Yaje leo.
Yaje kwa nyumba yangu.
Yaje nyumba yangu.
Yaje kwa ndoa yangu.
Iwe kwa ndoa yangu.
Yaje kwa biashara yangu.
Iwe kwa biashara yangu.
Yaje kwa watu yangu.
Iwe kwa watoto yangu.
Yaje kwa kazi yangu.
Iwe kwa kazi yangu.
Katika Amen.
Jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mika 7:8. Ni kwa sababu ni mwezi wa ushindi, utoke kwa usingizi. Usingizi wa kiroho. Unapomiliki Baraka unapoikamata na kuiliwa kwa hizi miezi tunaenda kuwa mwombezi. Ukirejea kuomba, baraka yako itanyakuliwa, kwa sababu maadui na watesi na yenyewe mazingira, eneo la nchi ya familia yako, ya ukoo yako, kwa ile ofisi, kwa ile sehemu, kuna wa maadui wengi, na maadui kazi yao wanatafuta nyota Mungu amekupa umefika nayo. Kwa hiyo mwezi mpya ya nambari 2. Sasa hawa wanafanya nini? Wanaweka limitation, wanaweka vizuizi, na wewe lazima ushike ile mwezi Mungu. Ile mambo mwaka jana ulikuwa na usingizi, waachana nayo. Mwaka hii kwa mwombezi, mwaka hii ingia kwa level nyingine, hatua nyingine. Kama ulikuwa unaomba nusu saa, omba lisali moja. Kama ulikuwa umekutoa shilingi 50, toa dabu. Haleluya. Kama ulikuwa unaregea kwa kuja kanisani, anza kuja kila wakati.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Kama ulikuwa na kipawa cha kuimba, imba kwa bidii.
Amen.
Weka times 2. Ulikuwa mwinjilisti, weka times 2. Ulikuwa mhubiri times 2. Ulikuwa umekutoa times 2. Haleluya.
Amen.
Unapoingia kwa level nyingine, na ndio level yako inafanikiwa, ndio level yako inabarikiwa. Haleluya.
Amen.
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 Ndio hii mwaka. Pombe ya kujitoa kujenga kanisa, jitoe kushinda hata mwaka jana. Jitoe na kushinda hata mwaka jana.
Mwaka jana.
Amen.
Amen.
Jitoe. Ezekiel karibu afe. Alipambana kufa akasema mimi sina kufa. Akapiga mkono akamwambia Mungu, nijenge kanisa, nilisaidia yatima, nilisaidia wanyonge, nikafanya haya na haya. Mungu alipoangalia kule akaangalia ndani ya Ezekiel akaona kweli alijenga kanisa. Wewe muulize mwenzako umejenga nini? Na yeye mwako unajenga nini? Amen.
Amen.
Alijua dhabihu ya kwanza. Dhabihu ya kwanza maisha yake lazima ile hekalu, ile madhabahu isimame, ijengeke, ndio sasa maisha ya nyumba yake, maisha ya kazi yake, maisha ya watoto yake ifanikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe je, leo hii mwaka utafanya nini? Hii hekalu tukamilishe. Amen.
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 Kuna mwingine usipoenda kiroho, hata watoto wako watahangaika, maisha yako yatahangaika. Lazima angalie hii madhabahu imenibariki, itafanya nini? Wenye ukoma wa 10 baada ya Yesu kuwaombea wakafanikiwa wote. Wawili pekee walirudi. Wawili pekee yao.
Peke yao.
Nao walifanikiwa zaidi, wakazidi kufanikiwa miaka na miaka. Lakini wale 8 hawakusikika tena. Maana yake walipofanikiwa wakakimbia, hawakurudi kufanikiwa tena. The more unabarikiwa, the more unabarikiwa watoto, unabarikiwa biashara, unabarikiwa na kazi, unabarikiwa ndoa, lazima urudi mshukuru Mungu ile madhabahu ilikubariki. Lakini wewe, ambia mwenzako, wewe unabarikiwa lakini wewe hutaki kumshukuru Mungu.
Wewe.
Amen.
Amen.
Umelilia Mungu akakubariki na watoto kama kusoma vizuri. Bado huyo mshukuru Mungu kwa kushukuru Mungu asante kwa kuinua watu yangu. Wameona mwaka hii, wameweka kwa level nyingine, kwa grade nyingine, kwa darasa lingine. Asante kwa ndoa yangu, asante kwa watu yangu, asante kwa biashara yangu, asante kwa kazi yangu. Wewe hujalagi, wewe unaenda tu. Ndio na wakati mwingine mambo yanakuja na backfire. Ule mtu alikuwa na shida ya kusoma, ukaomba akafanikiwa akaanza kusoma vizuri. Wewe unashukuru Mungu kwa kufunga na kumtolea na kumshukuru mbele ya madhabahu, wewe hujali. Sasa ile mashine inakuja, unakimbia. Jameni, jameni mtoto yangu ule. Na wakati alipofunguliwa, akaanza kusoma, akakuwa mzima, ulishukuru Mungu?
Hapana.
Uliza mwenzako. Kwa hiyo kazi ulipofanikiwa ulishukuru Mungu?
Kwa hiyo kazi yote umefanikiwa, ulishukuru Mungu.
Kwa hiyo ndoa ulipobarikiwa ulishukuru Mungu?
Kwa hiyo ndoa ulipobarikiwa ulishukuru Mungu.
Kwa hiyo shamba ulipobarikiwa ulimshukuru Mungu?
Kwa hiyo shamba ulipobarikiwa ulishukuru Mungu.
Ndio wengine wanalilia shamba, wanabarikiwa shamba. Alafu hata kushukuru Mungu kwa kutoa, kwa kufunga na kuomba na kushukuru sasa Mungu asante kwa shamba, asante kwa watoto, asante kwa familia, asante kwa promotion, asante kwa watu wangu umeongoza kwa pale, hata kushukuru. Sasa shetani madhabahu ya mazingira inafuata inatafuta baraka uliyobarikiwa, inakuja inaleta mapigo. Haleluya. Amen.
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 Ameingia kwa shamba huko, wajienda kuomba, mapepo enda kumnyonga. Inaleta shida nyingine ilitibika, inaleta kifo, inaleta mauti. Baadaye anakimbia kuja kuombea boma yangu, kuja sile Mungu alikubariki na uboma, peleka maombi kwanza. Mapenzi ya Mungu itendeke kwa ile boma.
Amen.
Mapenzi ya Mungu itendeke kwa ile kazi mpya mtoto wake amepata.
Amen.
Mapenzi ya Mungu itendeke katika mtoto amepata ndoa yake, aenda kuoleka ama aenda kuoa.
Amen.
Mapenzi ya Mungu itendeke kwa ile shamba lako, kwa ile biashara yako, kwa ile kazi yako.
Amen. Eh.
Lakini wewe unaongojaga baadaye hii mwaka kuna anza mwanzo wa mwezi baada ya Januari endelea na Februari katika soma.
Eh. Amen. Jina la Yesu. Tasoma Mika 7 kuanzia mstari wa 8. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana.
Anasema nikali niangukapo Mungu ataniinua tena. Alijua kwamba kuna kuanguka, kuna majaribu, kuna mitego, kuna mishale, lakini ataamka tena kwa sababu anapenda Mungu, anapenda kufunga, anapenda kuomba.
Amen.
Majaribio kila mahali ya maisha yako ukataa usikubali, itakuwa kwa masomo, itakuwa kwa biashara, itakuwa kwa kazi, itakuwa kwa ndoa, kwa ile ofisi itakuwa majaribio, lakini unapoomba utashinda.
Yes. Amen.
Anasema hata bibi yangu anaona wakifurahi tena anguka. Nitaanguka tu lakini nitaamka tena.
Amen.
Utaamka tena.
Amen.
Utaamka tena. Kwa ile kazi, kwa ile biashara, hii mwezi wa pili unaamka tena, unaamka tena.
Amen. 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 Amen.
Ni masomo yako, ni mipango yako, unaamka tena.
Amen. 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 Tena
Kuna usingizi hii mwaka. Hakuna usingizi.
hakuna usingizi.
Ni kuombea jamii yako, kuombea familia yako, dada zako, ndugu zako, wazazi wako, ili Mungu awazingire na damu yake ya neema. Tukilala usingizi tutamezwa. Anasema ndio yangu napona ninaanguka, nitainuka tena na nuru ya Mungu itatawala ile giza. Maana yake kuna madhabahu ya matambiko, kuna madhabahu ya makafara. Wamekuwekea maroho ya maskini, wamekuwekea maroho ya matalaka, wamekuwekea maroho ya mauti, wamekuwekea maroho ya majali, wamekuwekea maroho ya matengano, wamekuwekea maroho ya maskini. Lazima tushinde katika, atakuja, lakini kwa ndani ya Kristo tutashinda katika jina la Yesu.
Amen.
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 Soma.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemuasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru.
Ataleta ile anatoa huko kwa makila, anatoa kwa ile madhabahu. Tukiomba na tukimwambia anatoa kwa ile laana.
Amen.
Kornelio mama mzima alikuwa amelaniwa. Alikuwa na mali lakini kupata watoto, hiyo nyumba yote ilikuwa ni utasa. Kwa alikuwa na mali, walikuwa ni matajiri, ndugu zake, dada zake, hiyo barua ilikuwa na ilikuwa ni utasa. Wakioa wakioleka hawezi pata watoto. Lakini mtu mmoja Kornelio akaamua kumtafuta Bwana, akaamua kufunga na kuomba, akaamua kutoa, na hapo Mungu akamtumia malaika wake, akamtumia mtoto wake Petro, enda kwa Kornelio. Mwaka ifunga na kuomba, Mungu akatumia malaika. Kuna malaika wa baraka mwezi wa pili.
Yes.
Aenda kuleta watu wapya, marafiki wapya, akili mpya, mafanikio mpya, upako mpya. Na lazima kwenda kufunga na kuomba na kutoa. Bila hiyo huwezi pata. Kwa sababu anacheza waganga yule adui wako, akaenda kwa mganga anatoa matambiko pale, anatoa kafara, anatoa sadaka, anatoa damu ya wanyama, anatoa damu ya ndege. Amen. Na mara ya kwanza hata kila kwa waganga wanaambiwa toa damu ya ndege.
Amen.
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 Tembea wanafanikiwa, wanafanikiwa na leo chai wako sababu nyota yako, anaambiwa sasa akija next time amefanikiwa hivi, anaambiwa sasa toa damu ya wanyama, unatoa mbuzi, kondoo, ng'ombe.
Wanyama.
Amen.
Amen.
Akizidi sana mwisho anaambiwa toa nini? Damu ya binadamu.
Binadamu
Kwa sababu gani anapigania? Anatoa kiwango. Kiwango ya kwanza ilikuwa ni damu ya ndege. Kiwango ya pili ilikuwa damu ya wanyama. Kiwango ya tatu ilikuwa damu ya nini? Ya binadamu. Ili kwa sababu nyota yako aichukue iwe yake. Na usipotunza nyota itaenda.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Itaenda.
Ndio Biblia inasema kwamba tuache usingizi, tukwenye kufunga na kuomba, tukililia watu wetu katika kazi zao, ndoa zao, biashara yao, elimu yao, promotion yao, maono yao, mipango yao. Ndio Joshua akasema mimi na nyumba yake ataomba. Alijua maana ya familia, alijua maana ya watu yake, alijua maana ile huduma, alijua maana ile kazi. Hata wewe unajua maana ya familia yako. Wakianguka umeanguka. Amen. Ni wewe utaomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Methali 10, Matendo ya Mitume 9:16. Twende 36. Chapter 9 verse 36. 9:36.
Tasoma Matendo ya
Utoe kwa usingizi. Kuna madui ambaye amepanda roho ya mazingira ya maanguko. Maana anguka anatafuta njia ya kuangusha maisha yako, kuangusha elimu yako, elimu ya watu yako, elimu ya akili ya ndoa yako, akili ya biashara yako, akili ya kazi yako. Na lazima tudumu kwa imani. Soma.
Tasoma Matendo ya Mitume 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Amen. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa.
Alizozitoa.
Uliza mwenzako, una matendo mema?
Una matendo mema.
Wewe una matendo mema?
Wewe una matendo mema.
Unatoa sadaka?
Unatoa sadaka.
Unatoa fungu la kumi?
Unatoa fungu la kumi.
Unatoa shukrani?
Unatoa shukrani.
Anasikia masikii?
Anasikia lakini amesema yako.
Dorcas alikuwa anatenda, Biblia inasema mwanzo alikuwa na matendo
mema.
Ya pili alikuwa anatoa sadaka. Kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka za malimbuko ambayo ni tithe na fungu la kumi nini. Kuna sadaka za dedication, kuna sadaka za familia, una dedicate familia yako kuhusu sehemu za kazi, za biashara, za ndoa, za elimu. Amen.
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 Wewe unatenda mema. Pale umeoleka unatenda mema. Pale umeoa unatenda mema. Wazazi wako wale kule unatenda mema ni yao. Wengine hapa hata wajali wazazi wao na wazazi walihangaika nao. Uliza mwenzako, unatenda mema kwa wazazi?
Unatenda mema kwa wazazi.
Hata kwa mbali na gani, kuna baraka ya wazazi. Amen. Kuna baraka ya wazazi. Hata utapata baraka ya wazazi leo nikata kutenda mema. Alijua shida ilikuwa ndani yake, lakini alitenda mema na kuomba. Alijua shida iko kwa familia yake Joshua, akatenda mema na kuomba ili familia yake watu wake wafanikiwe wote. Sedekia alijua maana ile mali amepewa. Alikuwa mtawala, amepewa mali, ni tajiri, na akajua akitenda mema na akifunga na kuomba hii mali itakuwa njema nzuri kwa watu yake. Na kama angetenda hiyo mali ilikuwa inaenda. Amen.
Amen.
Hii mwaka toka usingizi, ambapo mwenzako toka usingizi. Toka usingizi. Anasikia masikii. Amen.
Amen.
Soma.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, na tafsiri yake ni Dorcas. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petero yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao.
Wanalia kwa sababu dada alikuwa mwenye tena mema, alikuwa mwenye kuomba, alikuwa mwenye kufanya kazi ya Mungu, alikuwa anatenda mazuri. Kuna wengine akikufa hapo watu wanasema tu ile akufe. Sikudanganya. Kuna watu wengine hata wewe kuja hata wapi. Mwingine anasema huyo acha akufe tu.
Ametuhangaisha, ni mwizi, anaua watu, anafanya vituko, amesahau watoto, amesahau ndoa yake, hata kairi afire tu. Rudieni Mungu. Rudieni Mungu jameni. Mwaka rudia Mungu.
Amen.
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 Ile wakati hata magonjwa yamekushika na shida imekushika, mwanamke anaomba pale, baba anaomba pale, watoto wanaomba pale kwa sababu anakupenda, hata marafiki wanaomba.
Amen.
Lakini ukikuwa mtu mbaya, hakuna kuombea.
Kabisa.
Wataambia nikakufa tu. Tenda mema na sadaka lako la maombi itasikia kwa Mungu.
Amen.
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 Soma.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu.
Wanalia, wanalia, akasema anasogea kanzu, akajengea nyumba, akafanyia maendeleo. Na wewe. Na wewe. Na wewe. Amen.
Amen.
Ndio na watu wengine wala maandika karibu watu 100, 200, hata magavana, ma MCA, matajiri, watu wakubwa kubwa wameandika wafanyikazi, wengine kwa boma, wengine kwa kampuni. Amen. Wewe unaenda tunapiga magoti watu waanguke, wataanguka, wewe utaanguka.
Amen.
Kwa sababu ule ameandika pale mjane, ameandika pale mtu asiyejiweza, na watu 10, mwingine watu 6, mwingine 20, anaombea yule tajiri, Mungu bariki tajiri, anipatie, anipe pesa, anifanye kazi kwa amani. Na wewe uko unasema ataanguka, ataanguka wapi?
Hakuna.
Wewe unalinda nani? Unasaidia nani? Au utaombea nani aanguke?
Hakuna.
Utaombea nani aanguke? Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maisha yao katika hii mwezi wa pili ni maisha ya fanikio, maisha ya baraka, maisha ya kibali, maisha ya upako mpya. Tafuta ile mazungumzo ya kufunga na kuomba. Hata Yesu wakati karibu asulubishwe, ilibidi aombe sana mpaka machozi yake yalikuwa damu. Alijua kesho ni kusulubishwa. Mateso yote yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako lazima uiombee, kwa sababu usipoiombea kuna adui amejiandaa kuiharibu, kuibomoa na kuiba na kuua. Dorcas alijua siri, Kornelio alijua siri, Sedekia alijua siri. Amen.
Amen.
Soma.
Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipoona Petero akajiinua.
Matendo mema ilifungua maisha yake.
Amen.
Matendo mema ilifungua maisha yake. Kuna hii mama mwaka jana, kama matendo yake ilikuwa mbaya, kama njia zake ilikuwa mbaya, wachana nayo.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka hii anza matendo mema na sadaka mema, na watu wako watafanikiwa, maisha yatafanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Galatia 5:18. Matendo mabaya ndiyo haya ambayo ulikuwa nayo mwaka jana, mwaka hii wachana nayo, ili watu yako, boma lako, kazi yako, biashara yako ibariki. Ukirudi kwa matendo ya mwaka jana, hakuna pa unaenda, bado mapigo ya mazingara ya maanguko itakuandama.
Barikiwe.
Soma.
Tasoma kitabu cha Galatia 5:18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo tena chini ya sheria.
Yeye mkiongoza Roho, mkiwa na maombi ya kuomba na kufunga, hakuna chini ya sheria, hakuna chini ya laana, hakuna chini ya matambiko, hakuna chini ya makafara.
Amen. Amen.
Utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ukikataa neno la Mwenyezi Mungu, utaongozwa na mapepo na maroho mbaya za baharini, za njia panda, za makaburi, za watu waliokufa,
Amen. Yes. Hey. Hey. Yes.
itakuongoza.
Amen.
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 Soma.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Anaambia hivyo baba ilifunga watu mwaka jana. Matendo ya kwanza ni usherati.
usherati,
Mwambie mwenzako, wachana usherati jamani.
Achana na usherati jamani.
Hata kasirika mwambie tu.
Achana na usherati jamani.
Mambo ya mwaka jana ilikuwa ni usherati, roka taa. Hii mwaka anza na double portion, double upako, double baraka, double kibali ya mwaka huu.
Amen.
Akamwambia mambo ya kwanza ni mbaya ndio hii usherati.
Uasherati.
Biblia inasema watu kutana wawili na kuwa mwili moja. Sasa wewe unatembea tembea uko na wanaume 10. Mwingine ni mwizi, mwingine mwanazimu, mwingine ni mchawi, mwingine ni mganga, mwingine ni maskini. Amen.
Amen.
Hiyo ukishaungana na huyo, wewe kama ni mchawi wewe ni mchawi. Kama ni hata kusema riswa. Bora usiingie huko.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ukiingia tu kwa hiyo mama alikuwa mchawi, wewe uchawi umekushika.
Kabisa.
Ukiingia kwa hiyo dada, hiyo mama alikuwa mwizi, wewe utakuwa mwizi. Kama alikuwa mlevi utakuwa mlevi. Kama alikuwa muuaji utakuwa muuaji.
Amen.
Ambia mwenzako, unasikia wewe kweli? Kweli?
Kweli.
Amen.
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 Kama alikuwa roho maskini utakuwa maskini, utaanza kuona tu kama ulikuwa na mali inaharibika. Mchungaji wachie hapo. Niko na yeye kwa hii Januari na mwezi wa pili. Na kuweka kwa laini.
Amen.
Na kutakia baraka.
Eh.
Na kutakia baraka.
Eh.
Na kutakia baraka.
Eh. Eh.
Amen.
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 Hata unachukua ule, unachukua ule, hata kama dada, hata unachukua ule, unachukua ule kijana ule, kijana ule. Hiyo maroho yote ambayo umetembea nao, kama ni maroho yao ya wazimu, ongoja wazimu kwako. Kama roho yao ni mabangi na ulevi, itakuja kwako automatic. Hata wewe siku moja utafuta bangi utakuwa mlevi.
Amen.
Ulitoa wapi? Ule rafiki ulijificha naye kwa maiti. Kwa disco matanga. Hata kama umeleka na umeoa na ufanye namna hiyo, umebeba mapepe yote huko. Mwingine anaacha bibi yake anaenda kujificha kwa anaenda kwa lodge, Sofia Lodge. Ajishindia huko. Utabeba mapepe hiyo mwanamke ama mapepe hiyo jamaa utakuja nao kwako.
Amen.
Haya, ndio maandiko mimi nawaambia. Imani Soma.
Imani. Uasherati, uchafu.
Endelea. Hata uchafu. Jamaa uki. Jamaa anakatu miaka na aoki kwa wiki anaoga mara moja. Uchafu ni dhambi. Mgee kwa nyumba, manguo amejaa chini ya kitanda, nguo chafu. Sasa imekaa mwezi mzima afanye nini? Aoshi. Hiyo uchafu ni mapepe imejaa kwako. Utaomba mpaka siku utaosha hizo manguo ziko chini ya kitanda hizo. Amen.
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 Uchafu. Mwingine yuko kitanda atandiki kitanda. Akiamka ndio atakienda. Ambie unatandika kitanda yako. Akikuja usiku anang'ana blanketi papa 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 papa. Umuone unatandika kitanda. Cheza. Amen.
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 Paulo aliona na shida subawa. Akaambia mambo machafu, mambo ya uzinzi, hii msipo yawacha mwaka jana, yatafunga hata mwaka huu.
Amen.
Ndio itakuwa maanguko ya majira. Kwa baba zetu, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu. Ile pepe ya uchafu ile inaenda kwa ile uchafu ile. Soma.
Ufisadi na ibada ya sanamu, uchawi na uadui.
Uchawi na uadui.
Uadui.
Uchawi umenishafundisha uadui, yaani unakuwa tuna na adui na mtu na nyinyi mko kanisa moja. Mko kanisa moja. Na uko na adui na fulani, hutaki fulani hata kuongea, hata kufanya nini? Hata salamu.
Mtafika wapi nyinyi? Naambia mwenzako hiyo adui yako utafika leo wapi? Unaomba kanisa moja. Ameweka adui kwa mwenzako, wanaomba pamoja. Mpaka anatafuta adui wa huyu wa mshiriki wa hapa aende aongee juu ya huyu. Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Uadui ndio inasema nini? Hamtafanikiwa, hamtainuliwa. Mnalia hapo, mnalia pamoja, mnafua pamoja, baadaye unachukua adui wa Silas. Unaona akalisha, unajua Silas, unajua Silas, hako namna hii, yako namna hii, itakusaidia nini? Ule alikutokea naye atakuacha, lakini wewe ulikuwa unaongea ndani yake, mambo ikiharibika atakuja kusaidia tu. Atakuja tu. Amen.
Amen.
Hii mwaka tuache wadui. Fisadi. Unachukua mambo ya fulani, pale ndio mjengo unapeleka kwa huko nje huko. Story fulani, si uende huko mjenge ama umfungie umuombee. Amen.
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 Kweli mnanisikia kweli?
Amen.
Mnanisikia kweli?
Amen.
Ambia mwenzako, kweli unasikia wewe?
Unasikia kweli?
Utaacha ufisadi. Utaacha uadui.
Utaacha uadui.
Utaacha uzinzi.
Utaacha uzinzi.
Unajua kuna saa nyingine hata kusalimia. Haya, soma.
Ugomvi na wivu.
Ugomvi na wivu. Kila siku ni ugomvi tu, ugomvi kwa nyumba, ugomvi kwa ladi, ugomvi kwa kazi, ugomvi kwa kanisani. Ugomvi haina baraka. Ndio imeandikwa. Matunda ya Roho ile mbaya ndio hii, ugomvi na wivu. Mtu amejenga nyumba, mtoto amesoma, unasikia wivu. Wewe unasikia wivu nini? Wewe omba pia wako atasoma tu. Wako pia atafanikiwa.
Kabisa. Kabisa.
Wivu tu. Mtu akinunua nguo ni wivu tu. Mtu akijenga nyumba ni wivu tu. Watu akisoma ni wivu tu. Sasa wewe tumeomba amejenga, watoto amesoma. Pia sisi tunamwambia wewe pia ujenge ndio watoto wasome.
Wasome.
Lakini ukiwa na wivu utapata wapi? Wivu ya biashara, wivu ya ndoa, wivu ya kazi, ya nini? Ya nini? Soma hapo tena, najua hapo hujasikia.
Ugomvi na wivu.
Ugomvi na wivu ni mapacha.
Wivu
Sasa unataka double portion ya mwezi wa pili. Marafiki wazuri, wateja wazuri, upako mzuri, malaika wazuri wa mwezi wa pili. Na wewe una wivu, una ugomvi. Haiwezi maliza hata siku bila kugombana. Nikukia kila gombana hata yeye na maana. Haiwezi maliza siku bila wivu. Ukiona kitu anaonea wivu, hadi kwa sababu anauza sana. Hadi kwa sababu amejenga nyumba. Amen. Hadi kwa sababu mtoto ameoleka au ameoleka, hata wakatoleka tu. Wewe ngangana imani yako.
Imani yako.
Soma.
Hasira na fitina.
Ndio hiyo. Leo Mungu anataka tusikie hiyo maandiko.
Kabisa.
Hasira na fitina.
Amen.
Hasira, hasira mpaka anatemeka tu. Hiyo dada nikimpata, huyo ndugu nikimpata, anatemeka tu, anatemeka. Achana hasira wewe. Inakupeleka wapi? Inakupeleka kwa moto, inakupeleka kwa maskini, inakupeleka kwa tabu, inakupeleka kwa laana. Ndio inautua.
Amen.
Tupo hasira hizo ndio sehemu hizo unaona hizi sehemu tunasoma matunda ya Roho ambayo ni sehemu ambayo inatakana wakati tunaomba usiku unakemea hizo vitu hizo hasira hizo wivu hizo roho chafu hizo. Unajua anakemea tu madhabahu za mababa.
Madhabahu za uchawi. Na haya ajue na fitina ndani yake, hataki kutoa fitina. Sasa unakemea madhabahu ya waganga na fitina yako mbona hutoi?
Tena.
Fitina pia ni roho. Hasira ni roho. Ilimzuia Musa. Musa alimwambia piga hii mwamba. Anapiga maji toki. Piga, akapiga mara pili. Akapiga mara kutoka. Mungu akamwambia nilikwambia piga mara moja. Ulijuaje kama maji itatoka? Ya kutubu. Alisema tu imetoka. Dakika ya mwisho na Kanani anaambiwa wendi, angalia Kanani ndio ile, angalia panga kazi ya biashara ya watoto, elimu, lakini utaiona.
Amen.
Sitaki hiyo haya. Nataka hii mwaka uone baraka zako.
Amen.
Angalia unapojenga na ujenge.
Yes.
Watu wanaposoma wasome.
Amen.
Wanapomaliza na wapewe kazi.
Yes.
Wapate ndoa zao, wapate baraka zao.
Yeah.
Hiyo ndio ombi langu kubwa sana kwa wewe dada, kwa wewe ndugu, kwa wewe binti, kwa wewe kijana, kwa mali yako.
Yes. Amen.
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 Hii sio unakemea madhabahu hizi nini? Damu ya rehema, damu ya neema ikushukie.
Amen.
Kemea pia ile utu, ile utu iko ndani yako ile mbaya.
Amen.
Ile usherati, ile ya usuda, ile hasira, ile wivu, ile ya chuki, kemea.
Kemea.
Ile ya uchafu kemea. Hiyo ni maroho inafanya malaika azishuka hapo.
Kemea.
Soma.
Mafarakano na uzushi.
Ndio hiyo. Leo mlipatikana. Wakiwa tu mahali mafarakano tu na uzushi, mafarakano uzushi. Hata kule kila siku anacheka, bwana maneno, tuombeni, tufungeni, tujenge kanisa, tujenge wana youth, tujenge wana kwaya, tujenge majumia. Hiyo time hiyo hakuna time ni mafaraka.
Mafarakano.
Kama Dorcas alikuwa roho kama hiyo angefufuliwa. Kornelio angekuwa roho kama hizo, jamii yake, familia yao wangekuwa bado wako tasa, lakini alijua maana ya kuomba na kutoa. Ndio kuona mafanikio. Ni wewe utalia mafanikio watu yako, boma lako, mji yako na mipango yako, ni wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Husuda, ulevi na ulafi.
Ndizo zote. Endelea. Ulafi. Najua mnajua maana usuda na ulevi. Hatuna kwa ulafi. Yaani tumesema tufunge, jamaa anataka kukula sufuria. Hata usiku anauliza bibi, ilibaki mguu ya kuku. Bongita. Amen.
Amen.
Kuna ndugu mmoja alioa, lakini alikuwa anapenda kula gorogoro mzima ya ugali. Sasa alipooa anajifanya mungwa.
Wow.
Ambia tu bibi yako ukweli, vile unakulaga tu. Ni hao vijana wetu hao. Hao hao. Sasa akipata msichana mzuri ambaye amekubali kumuoa, wakoe pamoja, anajifanya mungwana, atakula. Sasa huyu jamaa akaoa msichana mzuri. Msichana kwao yeye anakula kawaida, hajawahi kuona gorogoro moja. Haleluya. Sasa akapia kawaida, kajua kweli kitu ikipika hii na times 2 na bwanangu imetosha.
Kawaida.
Amen.
Amen.
Sasa anapika. Anakula mzuri, anafurahi, anaenda kulala. Usiku wa manane, jamaa anaamuka, anaenda kwa jikoni. Ilibaki yote, hata mpaka ile hata ile manyama yote anakula yo.
Yote.
Asubuhi tena anaamuka, na nini nakulaga hii vitu, hii chakula tunawachaga usiku. Ati hii ni paka ingine inakuja hapo usiku inakula hivi. Paka yenyewe ni nani? Ni kubwana huko. Huku bwana ndio pa.
Paka.
Ambia tu ukweli unakulaga namna hiyo. Amen.
Amen.
Ulafi. Na kuna mbegele lazima ufunge na kuomba ndio upate. Ukiona unapenda kula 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 utapata.
Kabisa.
Amen.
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 Utapata. Lazima ufunge. Unaona hii mwezi wa pili mpaka Desemba tuko na miezi za kufunga tu.
Amen.
Tumemaliza tu saba. Hii mwezi wa Februari tuko na siku 3.
Amen.
Ile ingine siku 3. Yaani tunaenda tu kwa sababu tunataka nini? Kumiliki baraka zetu.
Amen.
Zisipotee.
Zisipotee.
Wewe najua wewe kazi yako ulafi tu. Unataka kula asubuhi unaleta mayai hapo chips nini na sio kufunga. Wengine ulafi hii imefanya wamekamata na wachawi na waganga. Ulafi, amenunua chips na soda, jamaa akaanguka kwa mtego. Anambia mwenzako chips na soda ilikuchukua. Hataki kusalimia hapo. Alienda huko chips na soda akafanya kasahau kwao, kasahau ndoa yake, kasahau watoto. Amen.
Ameenda.
Amen.
Ameenda.
Amen.
Ameenda.
Lakini wa mwaka hii maroho yote fisadi, maroho yote ulafi, maroho yote usherati, maroho yote uchafu, maroho yote ya giza ambayo inakutawala ushinde katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Na hii mwezi wa pili, mwezi wa upako, upokee upako.
Yes. Yeah. Amen.
Ndio adui amekaa. Ametengeneza siku, saa, wiki, mwezi. Amekuwekea nini? Maanguko ya mazingira. Anataka uanguke, na tusipoomba tufuate ile Mwenyezi Mungu, tutii ile Mwenyezi Mungu, tutaanguka. Neno matunda ya roho ile mabaya tunaambiwa tuyawache, kwa sababu tukiingia kwa hayo adui anapata nafasi ya kutuletea maanguko ya mazingira. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Some Mika 7:8 nipate kuomba. Nilikuwa nakuleta kwa yote, nikwambie mwaka hii shika imani.
Imani.
Toka kwa haya ambaye inakufanya watoto yako, jamii yako, mipango yako ianguke. Toka kwa hayo, angalia Kristo ambaye alikuwa duniani ana kusudi na mipango kwa hii mwezi wa pili na kuendelea. Kusudi la Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu, upako wa Mungu, Mungu ana kusudi ndani yako.
Amen.
Tii neno la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Vile Mungu aliambia Mariamu na Yusufu, kuna vita iliyoleta kuchukua mtoto.
Yes. Yeah.
Tokeni na mtoto, walitii neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wacha hii mwezi tutii neno la Mwenyezi Mungu, tufuate haki ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu alinde watu wetu, alinde kazi zetu, alinde biashara yetu, na alinde vitu tunavyotembea kuanzia mwezi wa pili mpaka Disemba.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Soma.
Tasoma Mika 7:8. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Ndio hiyo maroho za maanguko sasa hizi zimewekwa tayari. Kuangusha watu yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, promotion yako, mipango yako, maono yako. Na wakiweka maroho ya maanguko wanaweka na mazingira. Mazingira ni kalenda ama season ama nyakati ama wakati. Unawekewa. Ndio unaona saa hii dada yangu, ndugu yangu, ama umekuja mgeni. Angalia mwaka jana kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni wakati gani maanguko ndani yako ilikuweko? Ni mwezi gani ulipata maanguko labda biashara? Ikifika tu mwezi biashara ikakatika. Ama kazi ikaribika. Ama mafanya ikakuja ikaleta ajali. Ama ukasikia mtu wako fulani amepata ajali, amepata magonjwa, ama kazi imeharibika. Hiyo mwaka jana, hiyo mambo ilikuwa mwezi gani? Mwaka hii, haya maanguko ya mwaka jana iliyopita kwa ndoa yako, kwa boma yako, labda mama yako, mke wako alianguka, akazimia, akakuwa hospitali karibu miezi 2-3, akafanywa operation. Ilikuwa mwezi gani? Hiyo ni sehemu ya maanguko. Ulikuwa na biashara mzuri, kufika mwezi fulani biashara ikaanguka tu hivi ikatika. Unajaribu kukopa pesa na kopa, lakini imekataa. Ilianza mwezi gani? Na hii mwezi, mwaka hii hiyo mwezi kemeo maroho ya
Maanguko.
Ni mwezi gani wakora wa hizo walikuvamia kwa boma lako, wakuiba, wakakupiga, karibu wakuue wewe, bibi yako, wote yako?
Hiyo ni sehemu ya maanguko. Mwaka huu uombe isifanyike.
Isifanyike.
Inaenda jesho tu jesho. Unaweza kuona ilikuwa mwaka jana kama mchezo, uone mwaka hii imetendeka. Sasa ndio akosa nawaambia hapa, Mika anasema namna gani? Kuna maanguko adui ameandaa kwa sababu ya majira na wakati. Na hiyo maanguko inataka tunatuombe juu yake. Tuyakemee aende mbali. Ili maanguko ambayo yalikuwa kwa elimu ya watoto, watu wasimalize primary, wasimalize secondary, wasimalize university ama college, Mungu awapigania watoto wapate kusoma.
Amen.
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 Nilikuwa mtu mwingine alitoa wiki hii. Ni mwerevu na bwana mpaka 5. Sasa yuko grade 8. Naenda grade 9. Hii mwaka yote hajateseka, hajaumia. Lakini angalia wiki hii tu mtoto anaanguka. Vio anarasa anaanguka chini. Unaweza kuona kuongea na watoto wengine. Wanabebe bio bio bio. Wanapata mshiriki wetu mmoja anamwambia pelekeni kwa mchungaji. Kuja hapo mama anasikia mapepe kwa mtoto yake. Anashangaa. Ijayo siku moja ni kwa sababu gani? Wameona mtoto akimaliza grade 8 aende grade 9 huko mbele atafanikiwa, anaweza kuwa daktari, engineer, mwalimu, mtu mmoja katika Kenya hii. Sasa wanamletea maanguko ya majira nyakati kwa elimu yake akiwa grade 8. Wengine maanguko yao yatakuja kwa secondary, form 1, form 2 au form 3 au form 4. Wengine maanguko yao itakuja wakiwa college ama university. Wengine maanguko yao itakuja wanapooa ama wanapooleka. Hiyo shida inatokea, msichana amekuwa mzuri, hakuwa na shida ya tumbo, lakini akaona anaoleka namna hii, tumbo, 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 hata kuzaa, hata kubarikiwa inakuwa ngumu. Maanguko inataka umeoleka, lakini nakuletea maanguko kutokuzaa, kutakuwa na watoto. Sasa ni mbaya. Ni maadui wamemwekea maanguko kwa mwili wake. Maanguko ya wazimu, maanguko ya utasa, maanguko ya umaskini, maanguko ya madeni. Amen.
Amen.
Na ndio Mika anasema yeye ataanguka. Anajua kuna nuru, kuna Yesu Kristo, kuna damu ya rehema, damu ya neema ambayo ikiwa ndani yake na kiomba itamlinda. Na hiyo ndio damu ya rehema, damu ya utakaso, naomba ilinde maisha yako.
Amen.
Tuko pamoja? Amen. Amen.
Amen.
Ndio unaona hata tarehe leo ukiangalia imeingiana tu. Tarehe 2 mwezi wa pili.
Wa pili.
Ukiona kila mwaka kama mwezi wa 3, tarehe 3 ni siku fulani tena tarehe 3 imeshikana. Tarehe mwezi wa 10, tarehe 10 tena mwezi wa 10. Hizo tarehe inakuwa nyote inatembea. Amen.
Amen.
Hata mwezi ujao itakuwa March, uone tarehe 3, tarehe 3 kama itakuwa katikati ya wiki. Ndio ikiomba, mko usiku omba, ombe nyota yako, ombe kibali baraka zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Usifurahi juu yangu, ewe adui yangu. Niangukapo mimi nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana. Kwa kuwa nimemuasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu.
Huyu alijua asili ya maombi ya watu yake. Sasa hiyo wataka kusikia mambo ya watu, sikia mambo ya Mungu peke yake. Hata wasema kuhusu watu yako, ndoa yako, mama yako, wachana nao. Anaweza amekuwekea maisha duniani ni Mungu peke yake. Kuna mwingine? Iko mtu amekuwekea maisha hapa? Iko. Amen.
Amen.
Hii mwaka tabu ya kusikia, ulisikia yako, ulionako, achana hiyo. Wewe atii Mungu, angalia watu yako. Angalia baraka zako, angalia nyota yako. Angalia boma lako, angalia shamba yako. Ili maanguko ya mwaka jana isikuandame tena.
Amen.
Kasema niangukapo nitamwangalia Mungu na kumtii Mungu, hata ifanyike nini sitamwacha. Na ile nuru ya Mungu itanishukia, itanisimamisha tena.
Tena.
Malizia.
Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake.
Ndio hiyo. Na ndio hii mwaka naomba Mungu akuweke kwa nuru yake na akuonyeshe haki yake. Haki yake labda ulikuwa lia kununua shamba ama kujenga, watu kusoma, ndoa zao, boma zao, mipango yao, ndio utaomba. Na hii madhabahu itakubariki tu. Hii madhabahu unaonaga hapa, Ukishabarikiwa ujali, nitakubariki.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa Psalms 52:9.
Tasoma Zaburi 52 kuanzia mstari wa 9. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda.
Ndio hiyo. Baada ya kutolewa kwa magonjwa, kutolewa kwa madeni, kutolewa kwa utasa, kutolewa kwa umaskini, alikuwa mwenye kumshukuru Mungu. Shukrani kwa Mungu ni ya muhimu sana dada yangu. Umelia Mungu mtoto wako akapata kazi. Umewahi kumshukuru Mungu kwa kuomba, kwa kumtolea na kwa kumtolea ushuhuda? Umewahi? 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 Masomo yako umewahi? Mke wako umewahi? Bwana yako umewahi? Alijua maana ya Mungu, akaanza kumshukuru Mungu kwa kufunga na kuomba na kutoa na pia kutoa ushuhuda wake. Tukuta mtu hapa, hii ndiyo imembariki hapa. Mungu amemuinua kwa mambo mbalimbali, lakini hata kutolea ushuhuda wapi? Kwa ligi
Nyingine.
hata utoe huko miaka, hata utoe huko dini, hakuna kitu, kwa sababu madhabahu yako hujatoa hata ushuhuda hata moja. Ambia mwenzako, umetoa ushuhuda ile Mungu alikubariki hapa. Mungu, najua saizi kusalimia, msalimie hata kasirika. Na tumesema roho kasirika tumetoa. Hasira tumetoa. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hasira
Imeenda.
ime. Soma.
Nitakushukuru milele kwa maana umetenda.
Hey. Kwa maana ametenda, amekufikisha mwezi wa pili, ambao tarehe 2 mwezi wa pili, upako mpya, mana mpya, malaika mpya, kibali mpya, neema mpya kwa mwezi wa pili.
Nitalingojea. Amen.
Tunashika baraka yetu kwa imani, by faith. Amen. Hallelujah.
Amen.
Tusimame. Worship. Fungua moyo wako leo. Kemea kila maroho ya matambiko na makafara. Shukuru kwa Mungu amekutendea katika mwezi wa pili. Kemea hizo visadi, hizo ulafi. Kemea kabisa. Hizo maroho za hasira.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono mwinue Yesu.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Amen. Amen. Wanapoimba worship, kama una mtoleo yako, picha ya mtoto yako, leta hapa mbele. Takimia hizo vitu imenenwa kwa Biblia zikienda zikichomeka. Wanapoimba worship, hizo worship, leta hizo picha, sadaka yako, fungu lako, shukrani yako leta. Na unarudi na inua mikono hapo ukimwabudu Mungu. Kama una kadi yako utapewa. Inua tu mikono utapewa kadi yako tunasababu kama una. Ndio katika sehemu ya kuabudu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Amini, amini. Amini, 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 amini katika jina la Yesu.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Uchawi, matambiko, mafufu, mafara, mokami, mukami, chomeka, chomeka. Ndio, tembea, kanyaga, kanyaga, kila laana, kila pepo, kila kuzimu, kila kuzimu, ya manyoka, ya usherati, ya mikosi, ya chawi, ya hasira, ya talaka, ya injection, tembea, kanyaga, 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 yoke, yoke, ya mayai, ya mayai, ya mayai, ya mayai, ya mayai, ya uchawi, kanyaga, mayai, ya uchawi, mayai, ya uchawi, moto, kanyaga, moto, viwete, kuchelewa, kanyaga, hiyo kesi, kesi ya shamba, kesi ya pesa, kesi ya mali, hiyo hiyo, kanyaga, hiyo kesi ya miguu, kesi, kesi, tembea, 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 washa moto, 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 tembea, tembea, hiyo hiyo, wewe, kesi ya shamba, kesi ya shamba, kesi ya kazi, kesi ya biashara, kesi ya ofisi, kesi ya ofisi, kesi ya kazi, kesi ya boma, ya mke, familia, ya ukoo, kanyaga, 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 vunja, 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 ndio, tembea, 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 kuzimu, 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 ndio, ndio, twende, kuzimu, kamata, choma, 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 choma.
Damu ya Yesu samehe ndani ya mji wako, ndani ya boma yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatawala boma lako. Damu ya Yesu inatembea ndani ya mji wako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako. Ndiyo damu ya Yesu, ndiyo damu ya Yesu, ndiyo damu ya Yesu, ndiyo damu ya Yesu inatawala watoto, inatawala boma, inatawala mji. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu badilisha boma lako, badilisha mji wako, badilisha familia yako. Damu ya Yesu piga madhabahu. Damu ya Yesu badilisha boma lako. Damu ya Yesu tena mema, inene mema kwa maisha yako, inene mema kwa watoto wako, inene mema kwa familia yako. Damu ya Yesu, damu ya neema, damu ya neema, damu ya neema, damu ya neema, damu ya Yesu, badilisha historia yako, badilisha mji wako, tusamehe hiyo damu. Ndiyo damu ya Yesu tu, ndiyo damu ya Yesu kutenda mema, damu ya Yesu kubadilisha, damu ya Yesu kusamehe, damu ya Yesu kusamehe, damu ya Yesu kusamehe, damu ya Yesu, damu ya Yesu ibadilishe maisha yako, ibadilishe boma lako, ibadilishe watoto wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye upako, damu ya Yesu ikusafishe, hiyo damu ya neema.
Tena mema, tena mema, kwa maisha ya watoto, kwa elimu yao, kwa ndoa yao, kwa kazi yao, biashara yao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tena mema, tena mema, kwa akili yao, tena mema, kwa ndoa yao, tena mema, kwa wadada, tena mema, kwa kwaya, tena mema, kwa pete, tena mema, kwa tena mema, njia zote, tena mema, kwa huduma yako, tena mema, viongozi wote, tena mema, tena mema, tena mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tena mema, viongozi wa pili, tena mema, mafanikio, damu ya kibali, damu ya upako, damu ya baraka, damu ya wateja, watu wazuri, damu ya watu wazuri, leta watu wazuri, leta watu wazuri, marafiki wazuri, wa baraka, wa kibali, muda yote ya hii dunia. Lord, yes, yes, damu ya Yesu, leta watu, leta watu wazuri, leta watu wazuri, leta watu Wazuri, marafiki wazuri, mali mzuri, wasichana mzuri, baraka mzuri, neema mzuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho yote ya majoka, roho yote ya nyoka ya baharini, nyoka ya baharini, nyoka ya baharini, damu ya kuku, damu ya kuku, damu ya nyama, damu ya nyama, damu ya nyama, damu ya nyama, hiyo mitungi, hiyo mitungi, hiyo kaburi, hiyo kila maroho limitation imeenda kwa mwezi wa pili, maroho ya mazingira, ya maanguko, ya kalenda, ya masoo, ya weke, ya ngozi, naikataa, nakataa hiyo maroho ya kalenda, ya maanguko, ya maanguko, naikataa, nakataa, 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 kalenda ya maanguko, kalenda ya maanguko, ya ajali, ya madeni, ya maskini, kemea, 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 ukoo, kwa familia, kwa watoto, kwa vijana, nakataa hiyo maroho ya maanguko, piga, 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 piga. Kwa hiyo kazi, kwa elimu, kwa familia yao, kwa ukoo yao, Yesu tembea nao, Yesu tembea nao, Yesu tembea nao. Mlete malaika wapya wa mwezi wa pili, malaika wapya, upako mpya, kibali mpya, neema mpya, watu wazuri wapya katika jina la Yesu. Asante kwa fungua, asante kwa neema, asante kwa rehema. Na ni kwa Yesu Kristo tukiamini, na useme amen.
Amen.
Haya, tukae chini. Kaa chini, weke mikono pamoja. Kama ulikuwa hujaleta matoleo yako, leta tu mbele. Upako wa Mungu unatembea, nguvu za Mungu inatembea. Utabarikiwa kwa hiyo upako. Upako mpya, malaika mpya anatembea saa hii. Kama wakati wa msimu wa Isaya alipoomba, aliona malaika kwa madhabahu akitembea, na hiyo malaika anatembea sasa sasa.